Ninawakaribisha katika mada yetu, nitakwenda kwa kujihusisha. Sio mada inayomtaka mtu atoke akiwa kwenye kundi, inamtaka mtu atoke akiwa yeye kama yeye. Ikiwa kama mimi nitanuia kuishi maisha kumtazama Kristo kwa dhati, na wewe ukanuia, ninawahakikishia kazi yetu wachungaji itakuwa ndogo sana. Kazi ya viongozi wa kanisa ambao mmewachagua itakuwa ndogo sana. Kazi ya Bwana itasonga kwa spidi kali, na Yesu atakuja tuchukue nyumbani. Fungu letu tumekuwa tukisoma kwenye Isaya sura ya 6 fungu la 8 tumesoma, nikasikia sauti ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, fanya nini jamani? Nitume mimi. Na wimbo wetu ni 133. Popote na Yesu nina furaha, anitumapo Yesu ndio raha, asipokuwapo hapa nifai, akiwapo Yesu mimi sitishwi, akiwapo Yesu sipo peke yangu, nijapotupwa akali wangu, ajaponiongoza njia mbaya, niwapo na Yesu ninashukuria. Akiwapo Yesu naweza lala, naweza pumzika hata kiama, kisha nitakwenda kwake milele. Akiwepo Yesu furaha tele. Haleluya! Akiwepo Yesu furaha tele, hata kama sina chakula, hata kama sina mavazi, hata kama sina chochote, hata kama nitadharauliwa, hata kama nitachekwa, akiwapo Yesu. Wafilipi 4 fungu la 4, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema fanya nini jamani? Furahini, furaha tele. Nani kama Yesu maishani mwetu? Mtazameni mwanaume huyo.